Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo ni kwamba tufikiwa na mwezi wa Ramadhani. Sasa ni kipi cha kufanya wakati tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani? Ni tuombeni dua kwa wingi, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuingilia na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zamani Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akiingiliwa na mwezi wa Rajab, kwa hadithi ya Anas ibn Malik, alikuwa akizidisha dua akimwomba Allah amfikishe Ramadhani. Allahumma ballighna, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan, kwa dua ambayo kwamba kwa mapokezi ya Anas kwamba tubarikie katika mwezi wa Rajab na Shaaban na tufikishe mwezi wa Ramadhani. Hii ni dua ambayo kwamba Mtume akiomba kwa maana kuwatufundisha sisi na sisi tuwe ni wenye kuomba kutoka Rajab na Shaaban, na hasatan kwa masiku haya tuzidishe. Ibn Rajab al-Hanbali katika maneno yake asema, qulubul muttaqina ila hadha ash-shahri tahinnu wa min alami firaqihi tainnu, nyoyo za wachaji Mungu katika mwezi hunu ambao kwamba uliotuelekea huwa una sikitiko sana, saa ngapi utafika, wakitamani ufike haraka haraka, wakiomba dua balighna Ramadhan. Na nyoyo zao wakati walipokuwa wakiondokewa na mwezi wa Ramadhani, tainu, ukiwa na nini na kitunu, umeondoka, utarudi lini? Kwa hivyo kwamba wasia wa leo, tuzidisheni kumuomba Allah kwa haya masiku yaliyobakia atufikishe mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa mavuno, ni mwezi ambao kwamba muttaqina tahinu, kuja kwake, walilmuttaqina tainu, kuondoka kwake, wakiwa na sikitiko na ite utafika lini, na sikitiko kwa kuwa umeondoka. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tumuombe Allah jalla jalalu dua ili atufikishie mwezi wa Ramadhani kwa usalama na amani na afya. Asadallahu qatakum ila liqa. Shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.